Taarifa kamili. Wakulima kutoka Galole, Bura na Tana Delta katika kaunti ya Tana River wanakadiria hasara kubwa kufuatia uharibifu wa mazao yao shambani kutokana na viwavi. Wadudu hao wamenyemelea mimea na wanazidi kuongezeka na kuzua hofu miongoni mwa wakulima ambao wanahofia huenda wakakosa mavuno msimu huu baada tu ya mvua ya El Nino. Kelvin Mutai anatufungulia taarifa zetu kutoka upande wa pwani ya Kenya.
Ni miezi kadhaa baada ya mafuriko kushuhudiwa katika kaunti ya Tana River, wenyeji wakiwa baadhi ya Wakenya walioathirika vibaya kutokana na mvua hiyo ambayo ilisababisha uharibifu mkubwa sio tu kwa wanadamu na wanyama bali hata mimea. Hata kabla ya kufunga macho na kufungua, masaibu zaidi yanawaandama baadhi ya wenyeji eneo hilo. Wakulima wanalia kufuatia uharibifu wa viwavi ambao wamevamia zaidi ya ekari 400 za mimea hasa mahindi.
Tumepitia changamoto nyingi sana. Tumepanda kama ni mahindi tumepanda, lakini vyote hivyo vilivamiwa na viwavi wakatumalizia kabisa mimea yetu. Mpaka hata watoto wetu hatuna namna ya kuwasaidia, chakula hatuna, mbegu hatuna, madawa pia hakuna.
Wadudu ambao wametokezea wakati tunapanda ndo wakati ambao muda ambao wamekuja. Wakati tunapanda mbegu ikitokezea pia wanakula.
Viwavi ni wadudu waharibifu kutokana na hamu yao ya kula, kwani sasa wamevamia sehemu kubwa ya mashamba haya wakila usiku na mchana.
Sehemu nyingine inabaki mchanga tu, tunashindwa na hii kilimo itakuwaje, na tujui tutavuna nini. Hiyo maendeleo ya kuwa tutapata maendeleo namna gani? Manake hali imekuwa ngumu sana ya kuhisi hii wadudu wametuvamia zaidi.
Kwa mujibu wa wakulima kutoka kijiji cha Laini, kuna hofu ya madhara zaidi, kwani wadudu hao wanaendelea kuzaana na kuongezeka. Wanasema wamejaribu kila mbinu ikiwemo njia za kitamaduni ili kukabiliana na wadudu hao bila ya mafanikio.
Kila siku tunajaribu kila aina ya dawa, mpaka tunajaribu hata mchanga ukiwa umekuwa moto tunaweka kwa mahindi, at least tuone hao wadudu wanaweza kufa, kwa sababu tumejaribu dawa imeshindikana. So tunaomba wafadhili wakuje watusaidie, waangalie hao wataalamu waangalie kama tunaweza saidika ama la.
Tumetumia karibu 300,000, lakini tunaona mavuno hatuwezi pata kitu sababu ya viwavi.
Baadhi ya sehemu ambazo zimeathirika zaidi na viwavi ni Galole, Bura na Tana Delta, wakulima wakiwachwa na hasara, wakihofia ukosefu wa mazao shambani na hata chakula msimu wa kuvuna utakapowadia. Kevin Mutai, NTV.